Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni siku nyingine tena, siku ya Alhamis tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2015. Na wasaa huu ni wasaa wa yasemavyo magazeti, na msomaji wako ni mimi Gladness Daniel ambaye nitaenda kukujuza yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, ambapo kubwa zaidi, kubwa kabisa katika magazeti yote hayo yaliyonifikia hapa studio ni kuhusiana na kufutwa kwa matokeo huko Zanzibar. Matokeo ya uchaguzi mkuu yamefutwa huko Zanzibar jana. Lakini pia kubwa lingine ni kuhusiana na matokeo ya ugombea urais ambapo inasemekana kwamba Dr. John Pombe Magufuli ametoa ushindi. Nitakujuza yaliyojiri katika habari za kitaifa, lakini pia habari za burudani na michezo. Nami nina magazeti yaliyonifikia hapa studio ni pamoja na gazeti la Jambo Leo, Sauti ya Jamii, gazeti la Mwananchi, nina gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Rai, Nguvu ya Hoja, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru pamoja na gazeti la Burudani. Nami nikianza kukujuza katika kurasa zake za mbele, gazeti la Jambo Leo, Sauti ya Jamii. Kurasa zake za mbele kuna habari kubwa kabisa inasema tume yafuta matokeo ya uchaguzi mkuu Zanzibar, CUF yapinga, wasimamizi wa kura wachapana ngumi, uchaguzi wa Tanzania bara kuendelea kama kawaida. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Lakini hapa kuna habari picha inaonyesha wagombea urais huko Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na Maalim Seif Hamad. Na hapa kuna maneno yanasema uchaguzi wa Tanzania bara unasimamiwa na katiba ya mwaka 1977 na ule wa Zanzibar unasimamiwa na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Magufuli kinara, tume kumtangaza mshindi, habari ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine nasema waandamana kuchoma ofisi ya serikali, habari ukurasa wa 6. Na ndivyo linavyoonekana gazeti la Jambo Leo kurasa zake za mbele, mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV. Nami nikikuangazia kwa undani gazeti hili la Jambo Leo kurasa zake za ndani, nikianza na ukurasa wa 2. Habari kubwa kabisa hapo ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 imepambwa na kichwa kinachosema Magufuli kinara, tume kumtangaza mshindi. Lakini hapa gazeti zima ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 limejaa matokeo ya ugombea urais katika vituo mbalimbali na katika mikoa mbalimbali. Lakini nikiangazia ukurasa wa 4, tume yafuta matokeo ya uchaguzi mkuu Zanzibar. Nikusomee kwa ufupi. Tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC imefuta matokeo yote ya uchaguzi mkuu uliofanyika Zanzibar kutokana na kuwapo kwa kasoro mbalimbali zilizosababisha kutokuwa huru na haki. Uamuzi huo umefanyika ikiwa ni baada ya kukamilika kwa kampeni na upigaji kura, huku zikisubiriwa kuhesabu ili kupata washindi wa nafasi za uwakilishi na urais. Kauli hiyo ilitolewa jana na mwenyekiti wa ZEC Jecha Salim Jecha. Jecha alisema uamuzi wa kufutwa kwa uchaguzi huo umetokana na kuwepo kwa dosari 9 zikiwamo kutofautiana kwa wajumbe waliokuwa wakisimamia kuhesabu kura na kusababisha kupigana. Na ndivyo isemavyo ukurasa wa 4 gazeti la Jambo Leo. Lakini pia ukurasa wa 5, tangazeni matokeo mapema, ni maneno ya Kabisama, Ukawa yagomea matokeo ya urais. Mgombea urais wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema au Ukawa, Edward Lowassa amesema hakubali na wala hatakubali matokeo yatakayotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Pia ameitaka tume kusitisha mchakato huo kwani wanachokifanya ni sawa na bure, huku wakitaka ianze kutangaza upya matokeo na endapo haitafanya hivyo watatoa tamko. Akizungumza na wanahabari Dar es Salaam, Lowassa alisema waone marafiki zao wa jumuiya ya kimataifa wa ndani na nje ya nchi hawakubaliani na matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais yanayoendelea kutangazwa na NEC nchini. Na ukurasa wa 6, waandamana kuchoma ofisi ya serikali. Mamia ya wananchi wa kata ya Njoro manispaa ya Moshi mkoani hapa wameandamana kwenda kuchoma moto ofisi ya ofisa mtendaji wa kata hiyo kwa kile kilichodaiwa alibadilisha matokeo ya udiwani na kumtangaza aliyeshindwa. Wananchi hao walichoma ofisi hiyo jana saa 5 asubuhi wakidai kuwa mgombea udiwani wa kata hiyo Zuberi Kidumo CCM ndiye mshindi, lakini msimamizi wa uchaguzi wa kata hiyo Jomba Koi alimtangaza mgombea kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyeshindwa.
Lakini habari nyingine nasema watakiwa kutumia maji kwa uangalifu, CCM yaishangaa Ukawa kulalamikia matokeo. Ndivyo lisemavyo gazeti la Jambo Leo. Nami nikiweka kando gazeti la Jambo Leo na kuhamia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa kabisa hapa ukurasa mbili nasema uchaguzi Zanzibar wafutwa. ZEC yasema kulikuwa na kasoro nyingi. Marekani yapinga, yataka mchakato uendelee. Lowassa itaka NEC isitishe matokeo, ni habari ukurasa wa 4. Ndivyo ambavyo linajinadi gazeti la Mwananchi kurasa zake za mbele, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaona habari kubwa kabisa hapa, uchaguzi Zanzibar wafutwa. Lakini kurasa zake za ndani gazeti la Mwananchi, na nikianza na ukurasa wa pili, matokeo Zanzibar yafutwa, inaendelea hadi ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4, Lowassa aitaka NEC isitishe matokeo. Ukurasa wa 5, Dr. Magufuli Lowassa wazidi kuchanja mbuga matokeo ya urais, Ukawa wateka manispaa Dar es Salaam. Ukurasa wa 6, CCM kupinga matokeo ya Mdee, mchungaji Msigwa jela kwa kifo cha mtoto wa boksi. Lakini wasimamizi wa uchaguzi msicheleweshe matokeo. Ukurasa wa 7, wagombea ubunge wamekubali matokeo na meya ajaye atakuwa moto Mbeya. Ni maneno ya Sugu kuwa meya ajaye atakuwa moto Mbeya. Ndivyo ambavyo linajinadi gazeti la Mwananchi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa kabisa hapa tena inasema uchaguzi mkuu ngoma nzito. ZEC ya ufuta uchaguzi wa Zanzibar kurudiwa tena. Lowassa asema kasoro zimetawala bara. Habari ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine nasema rais kujulikana leo, habari ukurasa wa 2. Ukawa wataka uchaguzi bara ufutwe, ukurasa wa 3. Ndivyo linavyosema gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku, kama ambavyo unaona ukurasa wake wa mbele. Lakini nikiangazia kwa ufupi kurasa zake za ndani, ukurasa wa 2, matokeo bunge Mbagala bado giza nene, rais kujulikana leo. Nikusomea kwa ufupi kuwa mbio za wagombea urais katika uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatarajiwa kumalizika leo, ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema itamkabidhi cheti atakayeibuka mshindi. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Damian Lubuva, alisema kuwa hadi jana jioni toka utangazaji wa matokeo wazi tayari wamekwisha tangaza majimbo 195 na majimbo 69 yaliyosalia yanamaliziwa leo na kufuatiwa na kumkabidhi cheti mshindi wa mbio za urais. Mpina ambwaga mpinzani wake Kisesa. Ukurasa wa 3, Ukawa wataka uchaguzi bara ufutwe, mabadiliko ya fyeka madiwani 20 wa zamani Babati vijijini, CCM kupinga matokeo uchaguzi mahakamani. Lakini habari nyingine nasema askofu ataka matokeo ya urais yatangazwe haraka. Na hapo ukurasa wa 4, uchaguzi mkuu ni habari ambayo imeandikwa kwa kina kabisa kuhusiana na swala la uchaguzi mkuu. Lakini habari nyingine nasema wafuasi CCM wachoma ofisi wakipinga matokeo. Ukurasa wa 5, TPB kuhudumia wanakikundi plan, Chadema watoa jimbo la Karatu, walimu walilia fedha za uangalizi uchaguzi. Ni habari hizo kutoka gazeti la Majira. Nami nikiangazia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kubwa kabisa pia inasema wamefuta, ZEC yaweka mpira kwa pani uchaguzi Zanzibar, kura za urais muungano, ubunge utata mtupu. Maandalizi ya jukwaa la kumwapisha rais mteule kwenye uwanja wa zamani Zanzibar. Habari ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4. Lakini hatukubali, Lowassa akataa matokeo, ataka utangazaji usitishwe, sema hawatakubali haki yao kuporwa. Habari ukurasa wa 5. Hapa kuna habari picha inaonyesha mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kuelezea kutokukubaliana na matokeo yanaendelea kutangazwa na NEC. Kama unavyoona mtazamaji, Tanzania Daima ndivyo ambavyo linajinadi ukurasa wake wa mbele, habari kubwa kabisa kuhusiana na swala la uchaguzi mkuu. Lakini na kurasa zake za ndani pia, ukurasa wa 2 kuhusiana na ile habari ya kufutwa kwa uchaguzi Zanzibar, wamefuta, ambayo inaendelea hadi ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4, CUF watoa tamko zito. Lakini hapa pia kuna habari inasema Marekani yashtushwa na ZEC, Serikali ya Marekani imesema kuwa imeshtushwa na hatua ya Tume ya Taifa Zanzibar ZEC kufuta matokeo yote ya uchaguzi mkuu visiwani humo na kutoa wito kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ kuondoa tamko hilo mara moja. Taarifa ya ubalozi huo nchini iliyotolewa jana jioni ilieleza imesikitishwa na tamko hilo kwa kuwa uchaguzi ulifanyika vizuri na kwa amani kama ilivyoelezwa na waangalizi wa uchaguzi kutoka ubalozi wa Marekani, Jumuiya ya Ulaya, Jumuiya ya Madola na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika. Ukurasa wa 5, hatukubali ni habari kubwa kabisa na inaelezewa kwa kina kabisa ukurasa wa 5 gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Rai, nguvu ya hoja, na kuna habari kabisa hapa kubwa inasema taharuki, ZEC yafuta uchaguzi mkuu Zanzibar, NEC waendelea kutangaza matokeo, Edward Lowassa akataa kuyatambua. Na Marekani yatoa tamko, habari ukurasa wa 3. Picha ya hayati Karume yaibua mvutano Zanzibar, ukurasa wa 4. Gazeti la Rai, nguvu ya hoja, ndivyo ambavyo linajinadi kurasa zake za mbele. Lakini kurasa zake za ndani habari ya taharuki ukurasa wa 2, lakini ukurasa wa 3 hatutambui matokeo ya NEC na maneno ya Lowassa, Marekani yatoa tamko zito. Ukurasa wa 4 picha ya hayati Karume yaibua mvutano Zanzibar, na hapa kuna picha ya hayati Karume. Naam, ndivyo lisemavyo gazeti la Rai, nguvu ya hoja. Lakini gazeti la Habari Leo pia, uchaguzi wa Zanzibar wafutwa kurudiwa, NEC yasema matokeo ya Tanzania bara hayataathiriwa. Habari kamili ukurasa wa 8. CCM yashinda ubunge majimbo 159, Chadema 35. Habari ukurasa wa 4. Na hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha sura mpya bungeni. Kuna wabunge wa zamani walioshinda na kuna wabunge walioanguka. Kuna picha za wabunge mbalimbali hapa. Lakini kuna Magufuli azidi kupeta kura za urais. Habari ukurasa wa 26 kama unavyojionea mtazamaji gazeti la Habari Leo. Sura mpya ya wabunge walioshinda, wabunge wa zamani pia walioshinda, na kuna wabunge hapa walioanguka. Kurasa zake za ndani gazeti la Habari Leo, nikianza na ukurasa wa pili, CCM Shinyanga yatambia ushindi wa 98%, lakini CCM kupinga mahakamani matokeo ya majimbo 4, kesi ya Lipumba na wenzake leo, Kalage apelekwa Brazil. Ukurasa wa 3, Ukawa waishangaza CCM kushangilia ubunge kukataa matokeo ya urais, Lembeli kwenda nje kutafakari, Chadema yakataa matokeo ya urais. Ukurasa wa 4, CCM yashinda majimbo 159, Chadema majimbo 35. Lakini ukurasa wa 5 habari inasema Bona Kalua ashinda kwa kishindo Segerea, Bwege ashinda Mangungu aanguka Kilwa. Ni habari hizo kutoka ukurasa 5 gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru kweli daima, uchaguzi Zanzibar wafutwa, rais mpya kujulikana rasmi leo. Stori kamili ni ukurasa wa 3. Lakini hapa kwenye habari ya kufutwa kwa matokeo Zanzibar kuna habari hapa ndogo ndogo zinasema ZEC yabainisha haukuwa huru na haki, kura kutoka Pemba zazua utata mkubwa, wajumbe ZEC walitangua na Makonde, na matokeo bara hayatafutwa. Ni maneno ya Jaji Lubuva kuwa matokeo bara hayatafutwa. CCM yalia rafu matokeo ubunge, Januari anasema tutapinga ushindi mahakamani, Mtemvu naye alia na msimamizi Temeke. Habari hii inaanzia hapa ukurasa wa mbele na kuendelea ukurasa wa 4 kama ambavyo unaona gazeti la Uhuru. Habari kubwa kabisa kuhusu uchaguzi Zanzibar. Lakini kurasa zake za ndani kuna habari picha hapo ukurasa wa pili ambayo inaonyesha Rais Jakaya Kikwete akipokea hati ya utambulisho kutoka kwa balozi wa Misri nchini Yasser Ahmed Al Eldin El Shawaf Ikulu Dar es Salaam jana. Lakini pia habari picha nyingine inasema Rais Jakaya Kikwete akipokea hati ya utambulisho kutoka kwa balozi wa Israel nchini Yahel Vilan. Na kuna habari picha nyingine hapa. Lakini ukurasa wa 3, rais mpya kujulikana leo. Mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli ameendelea kumtambia mpinzani wake Edward Lowassa, mgombea urais wa Chadema, kwenye mbio za urais. Dr. Magufuli ambaye anapewa nafasi kubwa ya kushinda kiti cha urais kutokana na Kuendelea kumng'arisha na kumwacha mbali mpinzani wake. Tangu kuanza kutangazwa kwa matokeo hayo na NEC, Dr. Magufuli ameendelea kushinda kwenye majimbo mengi, hivyo kumweka katika nafasi nzuri ya kuibuka kidedea. Kwa mujibu wa matokeo katika majimbo 195 kati ya 264 yaliyotangazwa na NEC mpaka Dr. Magufuli anaongoza kwa kupata kura zaidi ya 600,000, 6,190,606 dhidi ya kura 4,230,293 za Lowassa. Na habari nyingine nasema matokeo Mbagala bado utata. Ukurasa wa 4, uchaguzi Zanzibar wafutwa, CCM yalia rafu matokeo, wanasiasa waheshimu damu za Watanzania, Balozi Kalage ahamia Brazil, waangalizi wa uchaguzi waitaka LHRC kuwalipa. Ni habari hizo kutoka gazeti la Uhuru kweli daima. Mpenzi mtazamaji, nami nikiwa nimehitimisha gazeti la Uhuru na magazeti yote yaliyofikia hapa studio katika habari zake za kitaifa, nigeukia sasa katika habari za burudani na michezo. Nami nikianza na ile gazeti la burudani, habari kubwa kabisa nasema Magufuli anukia kutinga Ikulu, Simba we acha tu, Mwadui noma yaivimbia Yanga, habari ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine nasema Tambwe azipa ubingwa Yanga na Azam. Ukurasa wake ndani habari gazeti la burudani, Simba acha tu, Mwadui ya vimba, Tambwe azipa ubingwa Yanga Azam, Mkwasa aisaka Algeria, Mgosi atuliza mzuka Simba, kocha Pluijm atoboa siri. Lakini ukurasa wa 3, Busungu anasema Algeria hawachomoki, Maxime anasema tutapambana hadi mwisho, kocha Sports aigwaya Prisons. Lakini Kaijage anasema aluta continue. Ni habari hizo kutoka gazeti la burudani. Lakini gazeti la Uhuru habari zake za burudani na michezo, Simba ya nguruma, Yanga ya banwa. Na hapa kuna habari picha inaonyesha wachezaji wa Simba wakimpongeza mshambuliaji Hamis Kiiza baada ya kufunga bao katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Coastal Union uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam jana. Gazeti la Habari Leo, Yanga ya banwa, Kiiza arejesha furaha Simba. Na hapa pia kuna habari picha inaonyesha wachezaji wa Simba wakishangilia na kumpongeza mfungaji wao wa bao Hamis Kiiza kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Coastal Union uliochezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam jana. Simba ilishinda bao 1-0. Gazeti la Rai Sport, Simba inajimaliza yenyewe, ni habari hizo. Na hapa kuna habari picha inaonyesha kikosi cha Simba msimu uliopita. Gazeti la Tanzania Daima, Simba ya poza machungu, Yanga ya kabwa sare tena. Lakini habari nyingine inasema wagombea FIFA watajwa rasmi. Habari hii inaanzia ukurasa wa mwisho na kuendelea ukurasa wa 23. Gazeti la Majira, Simba ya kunjua makucha, Yanga SC yakamatwa Shinyanga. Na hapa kuna habari picha inaonyesha wachezaji wa Simba wakimpongeza Hamisi Kiiza baada ya kuifungia goli katika mchezo wao na Coastal Union uliopigwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam jana. Habari gazeti la Mwananchi, Azam kumkaribisha Ikulu rais mpya. Klabu ya Azam inayo nafasi kubwa ya kukalia kiti cha uongozi wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu kutoka kwa Yanga iliyolazimishwa sare ya mabao 2-2 na Mwadui ya Shinyanga jana. Hiyo itakuwa fursa ya kipekee ya kumkaribisha Ikulu mshindi wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, Azam italazimika kwanza iishinde JKT Ruvu iliyoko chini ya Abdalla Kibadeni King. Timu hizo zinapokutana leo kwenye uwanja wa Karume, Dar es Salaam. Gazeti la Jambo Leo, Mwadui yaivuta shati Yanga, zatoka sare 2-2, Simba yapiga bao 1. Profesa Jay anasema sitoacha muziki kisa ubunge. Lakini hapa kuna habari picha inaonyesha Hassan Ramadhani wa Simba akiwa ameruka juu baada ya kuchezewa rafu mbaya na Adeyun Saleh wa Coastal Union aliyezawadiwa kadi ya njano na mwamuzi Jonesia Rukia wakati wa mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Uwanja wa Taifa Dar es Salaam jana. Magongo pressure juu kufuzu Olympic.